Ingine ibada zingine huenda amekuwa pamoja na ashabi zake, wahi ukamjia, pengine amekaa ndani ya nyumba yake, wahi ukamjia, lakini ibada ya sala ilimchosha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni ibada nzito kweli kweli. Wahiya ruknu thani min arkani lislami, sote tunafahamu kuwa ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Asalah, hii sala tunayozungumza ndiyo iliyobebelea na ikashikilia dini kweli kweli. Wahiya ruknu lfadil, wahiya ruknu lfasil baina lislami walkufr, na ndiyo nguzo kabisa inayotofautisha baina ya mwislamu na kafiri. Ni ibada nzito kabisa, na ukimwona mtu anashikamana na ibada hii basi mdhanie ucha Mungu, maana hakuna mcha Mungu yoyote ambaye atapewa sifa ya ucha Mungu bila ya sala. Hujapata habari hizo unapokifunua kitabu chake Allah, aya za mwanzo na kurasa za mwanzo mwanzo tu zinakupa alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Hakika hichi ni kitabu kisicho na shaka, mwongozo kwa wamchao Allah. Wenye sifa gani hao? Mungu alipotaja sifa za wachaji Mungu akasema wanaamini kwa ghaibi, wayuqimuna salata, na daiman siku zote wanasimamisha sala tano.